Ukisafiri na mtu ndo utamjua. Msafiri naye utamuona namna gani yuko na subra, namna gani anaamiliana na watu. Akiingia mtu mzima anasimama, anampisha kwenye kiti chake, yuko radhi yeye kuumia kuliko watu wazima na watu wakubwa wake yeye wasipate tabu. Anawahurumia wanawake, anawahurumia watoto, angalia anavyokufanya ikram. Bwana, mimi niko na wewe, kila kitu niachie mimi. Kuna watu ukisafiri nao kila kitu juu yangu mimi, kula kwako, kulala kwako, kila kitu. Japokuwa ulimwengu wetu wa leo mtu akikwambia hivyo mara nyingi unamtizama mara mbili mbili, hii atanilipia kula, kulala, kunywa, kila kitu, ana ajenda gani huyu na mimi? Unaona, Uislamu leo ukitaka kuutekeleza ile vizuri kabisa, mtu anakutilia shaka, kwa sababu tumeshazoea kwamba kila mtu anajitegemea mwenyewe, na namna ya ulimwengu unavyokwenda leo, ulimwengu unavyoendeshwa leo, mtu akitaka kufanyia ikram, basi pia una doubt, si bure, mimi sifuatani naye tena, huyu si mtu wa sawa, huyu ni katika wale wale, unaharibikiwa. Lakini mtu ukisafiri naye unamjua ukarimu wake, unamjua tabia zake.